أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد، فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. صدق الله العلي العظيم. Alhamdulillah, baada ya kumhimidi na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, na pamoja na ali zake na masahaba zake na wema wote kwa jumla. Alhamdulillah, kwa dakika hizi chache inshallah tutakumbushana kuhusu kuwakumbuka wale waliotutangulia mbele za haki, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aya ambayo kwamba niliyoitanguliza katika Suratul Hashri, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anawataja watu wema. Miongoni mwa sifa za watu wema ni wale ambao kwamba wanawataja na wanawakumbuka wale waliowatangulia mbele za haki, kwani pana haja kubwa katika kuwakumbuka wale waliotangulia mbele ya haki subhanahu wa ta'ala. Anasema wenye kusema kwamba inna lil amwati alaina haqqan, kwani wale maiti ambao kwamba waliotangulia wana haki juu yetu sisi. La yanqatu binqitai anfasihim, haimaanishi ya kwamba washaondoka hapa duniani, pumzi zao zimekatika, uhai wao wamekatika, ya kwamba hawana haki tena kwetu sisi, bali wao wana haki zaidi, wanahitaji zaidi kuliko hata walipokuwa wako hai, hata kuliko walipokuwa wanapumua, ni pumzi zao ziko sawa. Pana haki gani? Wa huwa haqu dhikri, kuwakumbuka, kuwataja kwa wema, kuwazungumza kwa wema, kwani kila mtu anapomtaja maiti kwa wema, kwa uzuri, daraja yake, thawabu zake basi zinaongezeka. Watu kama wale, kuwakumbuka kwa wema na kuwataja kwa wema. Walwafa, na pia pana haki wale waliotangulia na kutekeleza zile ahadi zao ambao kwamba walikuwa wameziweka, ama haki zao ambao kwamba walikuwa wamezitayarisha kabla ya kuondoka katika ulimwengu kama huu. Wasia wao ambao kwamba walikuwa wameutaja ni haki kuwatekelezea. Kama ilikuwa ameahidi kitu chochote, ameagiza kitu chochote, amesema kitu chochote kabla ya kuondoka katika ulimwengu huu, ni haki, ni wajibu kutekeleza wasia kama ule, haki kama ile, kama haitakuwa ni katika kukhalifiana na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ilikuwa ameahidi, mimi nikiondoka nifanyiwe kitu kadhaa, mimi nikiondoka pahali kadhaa pafanye hivi na hivi na hivi. Kwa hivyo si kwa kuondoka wao kuachwe wasia kama ule ama ahadi kama ile, pana haki ya kutekelezwa. Lakini pia wadua, pana haki na kuwaombea dua wale ambao kwamba wametangulia mbele za haki. Wingi sisi mara nyingi tunaghafilika, tunajisahau ya kwamba washaondoka ni siku mbili tatu, pengine wiki, pengine mwezi. Haya, tushaingia kwenye hanasa zetu, tushaingia katika mambo yetu, tunasahau kuwakumbuka, angalau hata kuombea dua. Waombee dua wale ambao kwamba waliotangulia, waombee dua wale ambao kwamba wako mbele za haki, kwani wao wanataka zaidi, wao wanataraji zaidi kwetu sisi kuwaombea dua. Ombea dua kwa namna unavyoweza, ombea dua kwa kadiri unachoweza.
Ikiwa ni baada kila sala ushaomba dua zako, basi wachanganye na wao dua kama ile, ama pahala popote, kama ni kukusanya watu, kama ni kufanya jambo lolote, alhasil kuwakumbuka, kuwapelekea dua wale waliotangulia. Wal istighfar, lakini pana haja zaidi pia katika waliotangulia mbele za haki na kuwaombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwaombea istighfari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasamehe, kwani wao amali zao, shughuli zao, ibada zao zishakatika, hawawezi kufanya jambo lingine lolote. Lakini sisi ambao kwamba tuko nyuma, pana haja zaidi na kuwaombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema mwenye kusema ya kwamba innal mayyita fi qabrihi, tujue na kufahamu ya kwamba yule maiti anapokuwa katika kabri lake kama lile, kalghariqi almustaghith, ni kama mfano wa mtu aliyeghariki, yani yuko katika maji, na mtu kama yule hakuna kitu chochote cha kumsaidia na anatafuta mtu wa kumsaidia. Weka picha kama hii, taswira kama hii, uko katikati ya bahari, uko katikati ya mto, unataka kuzama, lakini hakuna mtu yoyote ambao kwamba ni wa kukusaidia mahala kama pale. Kwa hivyo yeye ndiyo mfano kama huyo mtu ambao kwamba yuko katikati ya maji, kama yuko katikati ya bahari, mtu wa kumsaidia, wa kumshika mkono, wa kumtoa pale ni nani? Ni wewe ndugu yake, ni wewe sahibu yake, ni wewe mtoto wake ambao kwamba uko huko nyuma. Zile dua ama zile istighfari, yale maombi ambao kwamba unampelekea, ama ile sadaka ambao kwamba unakumpelekea, ndiyo itakao msaidia sehemu kama ile. Kwani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alituamrisha, alisema kwamba istaghfiru li akhikum. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallama baada ya kuzika mmoja katika masahaba alikuwa amefika, nini aliwaambia masahaba? Nini aliwafundisha masahaba? Aliwaambia nini? Istaghfiru, muombeeni msamaha, li akhikum, huyu ndugu yenu ambao kwamba ametangulia, huyu sahaba mwenzenu ambao kwamba ametangulia. Nini? Istaghfiru, muombeeni msamaha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa hawezi kufanya kitu, hawezi kuamrisha kitu kama hakina natija yoyote, kama hakina faida yoyote, ama kama hakina lengo lolote, bali kina manufaa zaidi, bali kinahitajika zaidi. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha jambo kama hili, ndio akasema istaghfiru li akhikum, muombeeni msamaha ndugu yenu. Angalia, huu ni sahaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuamrisha familia yake, Mtume hakuamrisha watoto wake, bali Mtume aliamrisha watu wote, kumaanisha kwamba mtu yoyote yule anaweza akamwombea ndugu yake Muislamu yoyote yule kumwombea dua, na dua kama ile si lazima mtoto ama nani, bali inamfikia maadamu ni Muislamu mwenzako. Mtume anasema istaghfiru li akhikum, muombeeni msamaha ndugu yenu, mtakieni istighfara, wasalu lahu tathbit, na muombeeni yeye nini? Atathbit. Tathbiti ni ule utulivu, ule umakinifu kwa yale masala ambayo kwamba atakuwa ni mwenye kuulizwa katika kabri kama lile, ni mwenye kuweza kujibu. Ndio hii nini? Atathbit. Kwa hivyo kuwakumbuka wale waliotangulia pana haki zaidi, ama ni wajibu zaidi, ama ni vizuri zaidi kuombea dua. Unaweza ukawatolea sadaka, unaweza ukapanga plani we mwenyewe kwa kadri unavyoweza, kama ni kila Ijumaa, kama ni kila mwezi, kama ni kila kwa kadri unachoweza kuombea msamaha. Wao wanahitaji zaidi na wao wana furaha zaidi unapokuwa unawakumbuka. Lakini kitu cha kusikitisha na kitu cha kuhuzunisha ya kwamba sisi tunapokwenda kuwazika na tushawafinika mchanga, basi ndiyo hivyo, maasalam, ndiyo hiyo ishakwisha. La, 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 bali hii si vizuri, bali jambo zuri ni kuwaombea msamaha kila wakati, kuwaombea msamaha kwa wingi, Hata kama ni kwenda kuwazuru wale, kwani wanafurahi, wanahisi na wanajua ya kwamba mtu fulani amekuja kunizuru, mtu fulani amekuja kunitembelea, na anafurahika na wewe. Na huku kumwombea msamaha ama kumwombea dua, ndiyo kule mtu kama yule anaongezewa daraja yake, anaongezewa level yake, anaongezewa makamu yake, anakuwa daraja ya juu. Kwa kadri utakavyokuwa unamwombea dua, kwa kadri utakavyokuwa umemwombea msamaha, ndo maiti kama yule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampandisha daraja, anakuwa daraja ya juu zaidi. Na vile vile kwa kadri utakaokuwa unamwombea dua na kumwombea msamaha, ndiyo utakavyokuwa unalitia nur kaburi lake kama lile, ndiyo utakuwa unamuondoshea giza kaburi lake kama lile, na hasa hasa akiwa ni mzazi baada ya kufa, kumtendea wema ni katika kumwombea dua na kumwombea istighfari maiti kama yule. Hii ndiyo kumtendea wema mzazi baada ya kuondoka. Inshallah, nimependa kurekodi video kama hii katika kukumbushana na katika kunasihiana ya kwamba hima hima tuwakumbuke wale waliopita kwa kuombea msamaha na kwa kuombea dua, na hata kama ni kuwatolea sadaka. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awarahamu uko waliko, awaweke pema palipo na wema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sisi ambao kwamba tuko nyuma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatie husnul khatima indal maut, atukutanishe na wao, atukutanishe pamoja na watu wema, atukutanishe pamoja na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Allahumma arina alhaqa haqa warzuqna ittiba'ah wa arina batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghilla lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabal qabr. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa alihi wa sahbihi barik wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.